Kwa jina naitwa Amina Juma Abdalla. Nimeingia hapa mwaka 1997 mwezi wa pili, na tukija hapa ni mashamba ilikuwa ya mpunga, hamna mtu alikuwa anajua kama hii itakuwa barabara, na alopambania ni mzee wangu na ubalozi wake tangu enzi ya miaka 80 na huko ndo alikuwa balozi, na sisi ndo waanzilishi. Kwa kweli mzee wangu ndo amepambania na hii njia mpaka ikawa barabara. Kweli nimeandikiwa ondoa, ondoa au bomoa. Sasa uwezo sina. Walionipambania ni ndugu diwani Juma Raibu na Elizabeth Mputa. Na washukuru sana, wamenipambania kwa ndugu na jamaa, majirani zangu, kwa majirani mpaka nikawa nimeshasogea. Na mimi uwezo ni mdogo, hapa naishi na vijukuu tu, watoto kweli nao, lakini wako kwenye maisha yao ni shida shida, watoto ni wa kike. Basi namshukuru ndugu diwani Juma Raibu na mwenyekiti wangu Elizabeth Mputa kwa kuwatembelea majirani zangu, kunifanyia mchachato mpaka nikawa niko kwenye nyumba mpya. Nashukuru sana kwa hilo.
Jina naitwa Saumu Idi Njechere, naishi mtaa wa Relini. Kwa kweli jirani yangu huyu ambaye anaitwa Maadija au Amina Juma kwa jina lingine, aliishi barabarani kwa muda mrefu akiteseka, lakini baada tu ya kuombwa atoe utanuzi wa barabara, kweli alikuwa hana kitu, lakini kutokana na moyo wa wananchi wa Relini na viongozi wao hadi viongozi wa kata, kwa kweli wamemsaidia mama huyu mpaka amepata kwake, wamemjengea nyumba mpya, ameshahamia, ameshapisha barabara. Saa yote barabara tutakuwa nayo. Na pia tunashukuru kwa diwani wetu Juma Raibu na mwenyekiti wetu Elizabeth Mputa, kwa kweli wamempambania huyu mama kiasi kikubwa sana sana, na tunamshukuru diwani maana amefuatilia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo tuna imani kwamba diwani wetu tunaye na tuko pamoja naye na anajali shida za wananchi na anatatua matatizo ya wananchi. Asanteni sana.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Elizabeth Charles Mputa, ni mwenyekiti mtaa wa Relini, kata ya Bomambuzi. Ni wakati mfupi tu ambao tulipata maendeleo ya utanuzi wa barabara kwenye mtaa wangu wa Relini. Hivyo nilikutana na mama mjane huyu, alikutwa na janga hili la kubomolewa nyumba yake ambayo ilikuwa katika eneo la barabara. Lakini jinsi gani ambapo tulipatwa na uchungu, nikamshirikisha diwani wangu pamoja na viongozi wangu wasaidizi wa mtaa wa Relini, tukaona ni vyema tumtie joto huyu mama, kwani mama huyu hakujaliwa kuwa na watoto wa kiume, watoto wake ni wa kike. Na unajua kama tunavyofahamu watoto wa kike mara nyingi tunapoolewa kwenye familia huwaga mara nyingi tunasubiri idhini za kutoka kwa waume zetu. Lakini pamoja na mimi nikiwa ni mwanamke, niliona ni vyema nimshike huyu mama kama vile mama yangu na kama vile ni mwananchi wangu wa mtaa wa Relini. Kwa hiyo hivyo tuliweza kushikana pamoja na diwani wangu na wajumbe wenzangu, tukaweza kushikana kwa chochote tulichokipata ili tuweze kumjengea nyumba nyingine pembeni, kwa kuwa eneo lake lilikuwa bado ni likubwa. Tukamjengea eneo la pembeni rumu mbili za nyumba ambazo kama hizo mnazoziona hapo. Kwa hiyo mama huyu akaweza na yeye kuwa na maisha mazuri kama wamama wengine. Tukamwambia kwamba asahau akiona kwamba ujane uwaga una nguvu. Tunasema yuko Mungu wa wajane na yuko baba wa yatima. Kama vile ninavyofahamu katika neno hilo, basi niliweza kumshika huyu mama na kumsaidia mpaka leo ameweza kuingia kwenye nyumba hii. Kwa hivyo natoa changamoto kwa viongozi wengine ambao nao wana watu wa design hii kama mama huyu, waweze kushikana na wamama hawa, wasiwaache, kwani mama zetu pamoja na kwamba ni wananchi wetu, tuweze kuwasaidia pale wanapokuwa na mahitaji mbalimbali. Si mahitaji tu kwamba ya kubomolewa nyumba. Wako mama wengi wana mahitaji mbalimbali. Naomba basi washirikiane nao, wasiwatenge wala wasiwaache. Kwa kusema hayo tu, ninawashukuru wananchi wangu wa mtaa wa Relini pamoja na diwani wangu, pamoja na kwamba alikuwa ni diwani mstaafu lakini hakuweza kuniacha. Alishirikiana na mimi bega kwa bega, tukahakikisha mpaka mama huyu akaingia kwenye nyumba yake.
Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu, nilikuwa diwani wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi. Na kama unavyoona tulikuwa tuna expansion Kwa ajili ya kuweza kupanua barabara ya kutokea kwa Kisunda mpaka pale chini barabara ya kwenda Bogini. Lakini baada ya kufanya hivyo, siko baadhi ya nyumba ambazo wakati huo wanajenga hawakufuata taratibu za mipango miji kwa maana ya kupimwa, lakini wakawa wameingia kwenye barabara. Na baada ya barabara kutambuliwa kihalali kabisa, wakawa wameingia ndani ya barabara. Lakini wako ambao wameingia kidogo na wako ambao wameingia kwa wingi. Huyu mama unaomuona hapa, Mama Hadija, ambaye ni mjane, aliingia kwa kiasi kikubwa sana kwa maana nyumba anayoishi. Lakini baada ya hivyo akanilalamikia kwamba Mheshimiwa Diwani, kwa kuwa mnakwenda kubadilisha ile eneo kuwa barabara, basi ni vyema mkanisaidia mimi kama mjane ili niweze kusogezwa kwa maana ya kujengewa nyumba nyingine. Na kama unavyojua sina watoto wa kiume na watoto wa kike tu, na wameolewa na hawana uwezo kama unavyojua. Na bila kuchelewa niliamua kumuita mwenyekiti wangu wa mtaa wa Relini ndugu Mputa pamoja na wajumbe wake, na kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu, hali na mali kuhakikisha kwamba bibi huyu mjane anapata nyumba mpya ya kisasa, lakini pia anahamia bila kuchelewa ili miundombinu ya barabara iendelee kwa mtaa wa Relini. Na kama unavyoona tayari tumekamilisha na nyumba ameshahamia yeye na wajukuu zake, na ninaendelea na ujenzi huo kama ambavyo tuliahidi kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, niwashukuru viongozi wa mtaa wa Relini na kushukuru majirani wote ambao kwa namna moja au nyingine tumeshirikiana. Juzi usiku saa 2 tumemhamishia bibi huyu na amehamia kwenye nyumba yake, na hatuna budi kumshukuru Mungu na kwenda kuchapa kazi kama ambavyo tumeelekezwa na Mungu, lakini pia na Mheshimiwa Rais Magufuli kutetea wanyonge. Bibi huyu ni mnyonge, ni mjane na tunapaswa kumsaidia kwa namna moja au nyingine, na tayari amesaidika na ameingia kwenye nyumba yake. Sasa ni jukumu la TARURA sasa kuendelea na ujenzi wa barabara ya kuanzia Kisunda mpaka pale Bogini kama tulivyoahidi.
Na ujenzi huu unategemewa kuanza siku gani rasmi?
Ujenzi huu ulisimama kwa sababu ya changamoto kama hii ya ubibi ambayo tumekwisha kuikamilisha, na muda wote sasa tutaendelea na ujenzi huu. Kilichobaki sasa hivi ni watu wa TANESCO pamoja na idara ya maji kunyanyua, kusogeza kidogo kama mita 1 zile nguzo zao pamoja na mita za maji ili ujenzi huo uendelee kama ilivyokuwa kawaida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.